Tumekubaliana njoka yetu itakuwa ni pesa 150,000. Tusikilizane, usipoteze muda. Bana ba Bolambo batenda bino oe eono msao nibo wasomwa msao wa bana ba Bolambo batenda njoka ele 150,000 inose tata hapana nibo kakyote saani.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Miwechi nishilimu undelela tosome tangazo yetu ya bana ba Bulambo bibunde bya Babembe bile hano mungwe Bulambo bwatenda ii nkambi ya Nyarugusu. Tuli na batu ba wetu bale hano baungwe Bulambo bwatenda ii nkambi ya Nyarugusu. Miwechi.
Makubaliano ya watoto wa Bulambo, Babembe, Babondo, mila na desturi yetu. Hakuna wanaume kula mbuzi ya msao na njoka imeachiwa wanawake, ni haki yao. Mibula kechu obe mwana abomboa baseke bashiye na bagwicho mto bachoenda mbochi na njoka bope bya ambechiwa mole ele ba achana ba mangoyo ola yabo mibula kecho ba achana ibashikelwa. Pointi ya pili nasema ukichukua mtoto wa watu kama haujaoa au kuweka mali, usiende kuomba kuku ya bobiele. Wewe haujatoa hata senti, umechukua mtoto wangu amezaa, sasa hauna ruhusa ya kuja kwangu nikupe kuku. Watoto wa Bolambo wanakataa hiyo. Imekatazwa kwenda kushika kuku bila ruhusa ukweni. Ukweni kwako subiri upewe. Kama ulishaoa, mtoto wangu akizaa kwako, usije kuchukua kuku yangu, sababu haujanioa na sitakupa, lakini subiri upewe, na utapewa kama umeshatoa mali. Pointi ya tatu inasema imekatazwa kupana kuku msibani unapopewa mbuzi ya msaada na mkwe wako. Wewe umeniletea mbuzi, mimi nimefisha. Wewe mume wa mtoto wangu unakuja na mbuzi, usitarajie nitakupa kuku. Sitakupa kuku, hapana. Vijana tuzingatie hiyo, wasongani tuzingatie hiyo, wakwe tuzingatie hiyo, isiwe lawama. Ye, na abakabela nembochi ya laki na makumi mwenjilonge bamo uchemba oh. Ye, ebunde bene atola ini. Inakatazwa. Pointi ya nne ni marufuku unapojenga kaburi kulia chakula makaburini na kunywea pombe na kukonga moto makaburini. Lakini omba hifadhi kwa kijiji cha IE, NE, UE na kadhalika.
Hapo sitafanya comment, inaeleweka. Pointi ya tano, tumekataza msongani kuleta chakula msibani kama vile mashindishano. Subiri msiba uishe, kisha uje kuniangalia baada ya msiba kuisha. Shile ntempela. Shile ntempela. Ya ema bibi. Pointi ya sita, tumekataza watoto vijana wa kiume na wa kike kuvalia nguo chini ya matako na kuweka nywele kama vile wasanii. Benumi wechi beto wana watoto wetu wa kike wanatuvalia masuruali, tena ni mtoto wa Bolambo. Wa vijana wetu wanatuvalia nguo fupi chini ya matako humu, akitaka kukaa mpaka anasikia aibu. Nywele kichwani zinawekwa kama mizizi ya bangi. Sio vizuri kwa mtoto wa Bulambo, inakatazwa. Tunaona tusome haya sababu inawezekana wengi hawajui kilichosemekwa kwenye kikao. Pointi ya saba, ni marufuku mwanamke kuvaa suruali. Ni marufuku mtoto wa Bolambo, achia Watanzania kwa sababu wao hawazoei vitenge, wao wanazoea masuruali. Wewe ni Mkongomani, tena mtoto wa Bolambo, mbembe kabisa. Kwa nini wewe unatuvalia masuruali? Sio vizuri. Pointi ya nane, tumekubaliana sele bebe, sisi kwa sisi kuoana. Sele bebe yaani Msango, Mbongwe, Mwenda waoane, ndio tunaita sele bebe, tuingiliane hivi. Kama mimi ni Mshimwenda nikaenda kwa Msango anipe mtoto wake. Kama wewe ni Mbongwe uende kwa Mwenda akupe mtoto, ni sawa. Pointi ya sita, tumekubaliana njoka yetu itakuwa ni pesa 150,000. Tusikilizane, usipoteze muda. Bana babolambo batenda bino oe eono msao nibo wasomwa msao wa bana babolambo batenda njoka ele 150,000 ino ose tata apana nibo kakyote saani kabale kwanza chile chinga chania. Pointi ya 10, ukivurugana na mke wako usiende wewe kijana, acha baba yako aende kukuombea mke wako. Pakiwa na hitaji lako, baba yako atakuletea taarifa. Umegombana na mke wako jioni kwa sababu mnazojijua ninyi wenyewe. Mke wako ameotoka, ameenda nyumbani. Asubuhi unamchukua rafiki yako, nishindikize kwa na mke wangu. Hautapewa mwanamke, hautapewa mwanamke. Subiri, nenda umwambie baba yako.
Nenda mwambie mzazi wako, baba, mke wangu aliondoka akaenda kwao kwa sababu 1, 2, 3. Baba ndiye atakayeenda kukuombea nani? Mke wako. Pointi ya 11. Sisi kwa sisi hakuna kupana mbuzi ya sao wala ya kutoa maiti ndani ya nyumba. Mbuzi batango toa mbochi mbele ya maiti yola ne nyumba. Atushitengea. Watu mbochi. Kama mbochi taya mone, atushitengea. Inakatazwa. Tusiige tabia hiyo ya kuwa tuwe tunazuia maiti isifanyiwe ibada sababu haujapewa mbuzi, imekatazwa. Pointi ya 12, hakuna kupigia mtoto bobiele kama hajaolewa au kuwekewa mali. Hapana kupigia mtoto wako vya bobiele na hajatolewa mali. Hapana. Watoto wa Bolambo wanakataza. Lakini kama ishatolewa mali basi fanya hivyo, unaruhusiwa sasa. Pointi ya 13 na ndo mwisho. Michango yetu yote, daftari ni moja ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Itifaki na izingatiwe. Imefanyika leo tariki 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 chini ya uongozi wa watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu. Mengolwa Oredi Masa kiongozi. Asanteni sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.